Yeah, kama dazi kama kazi, mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa ni BINA TV, chimbo moja tu ambalo tunakuletea zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Kitu gani ambacho kina bang up international lakini pia kibongo, yote tutakuwa tunakusogezea kupitia e-trending ndani ya BINA TV, kwa sababu Mnyamwenga Jackson Jambele Bizmani niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea zile zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Leo bado tumestep in kwa Mnyamwenga Marioo, na hii hapa ni kutoka kwa wadau wa music ambapo wanadai kwamba kwa namna moja ama nyingine msanii Marioo ana drop mdogo mdogo kupitia mbanga za muziki wa Bongo Flava. Na hii inakuja baada ya tuzo za TMA kwa juma kadhaa viliyopita kuweza kutolewa na msanii Marioo kushindwa kushine kupitia usiku wa tuzo. Yani jamaa kupitia categories ambazo ameweza kuingia ameshindwa kunyakua hata tuzo moja kupitia usiku wa tuzo wa TMA. Sasa mashabiki wamerudi na kumjia juu na kudai kwamba inawezekana bwana mahusiano ambayo Marioo anaonekana akiyapromote kupitia ukurasa wake wa Instagram ama mitandao yake ya kijamii, hii ndo ikawa ndo sehemu pekee ambayo inamfanya Marioo kwa namna moja ama nyingine kuweza kupotea kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu this time Marioo yupo katika penzi zito na mwanadada, namzungumzia Paula mtoto wa Kajala Frida, ambapo ukipita kupitia ukurasa wa Kajala Frida utakutana na posti ambayo inamhusu Marioo. Lakini turudi kwa upande wa Marioo, hawezi kukaa siku ikapita bila kukuta posti ambayo itamhusu Paula kupitia ukurasa wa Marioo. Ni wazi inaonekana Marioo amezama penzini kutoka kwa madada Paula, lakini kwa mashabiki wana tafsiri negative ambapo wanadai kwamba hii inaweza ikawa ni njia pekee ya kumtoa mchezoni Marioo na kuwafanya wasanii kama kina Diamond, mtu kama harmonize kushine kinoma noma kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, na wengi wakimfananisha na msanii Rayvanny Vanny Boy ambaye naye anatumia ukurasa wake wa Instagram kama kumpromote mpenzi wake hivi, na wengi wakiamini kwamba inawezekana jamaa bwana ameamua kujipoteza kupitia upande wa kimahusiano. Wengi wanamrudisha nyuma Marioo afikirie kipindi ambacho harmonize ametoka, kipindi ambacho this time harmonize ana promote ngoma yake ya single, I am a single, yani mtu ambaye kupitia mahusiano atamani tena kuwa katika mahusiano. Ni kivipi? Nini sababu ambayo imepelekea harmonize kutoa ngoma ambayo inaitwa Single na kuionekana kuipromote sana kupitia mitandao ya kijamii? This time kuna movie inaitwa Single ya harmonize. Means kwamba alipotoka ni kugumu sana, na ndio maana Mnyamwenga atamani wala fikiri kurudi kupitia mbanga ba moment ambazo ameweza kutoka. Kuna kipindi harmonize alishare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna kipindi bwana akaunti yake ya benki ilisoma zero, kipindi ambapo yupo katika mahusiano. E bana, iko hivyo kwa wadau wa muziki kuzungumzia kuhusiana na hii ambayo ya Marioo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakimtabilia kwamba inawezekana bwana adogo ameamua kujipoteza mwenyewe kupitia upande wa kimahusiano. Una lipi la kuchangia kupitia BINA TV? Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea zile update zote ambazo zitakuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. I go by the name Jackson Jambele Bizman, inakuwa imekaa safi kabisa.